Kamati ya siasa ya jimbo la Mwera imefanya ziara ya kukagua miradi ya maendeleo inayotekelezwa na mbunge wa jimbo hilo Zahoro Mohamed Haji kupitia fedha za maendeleo ya jimbo. Katika ziara hiyo, kamati kupitia kwa katibu wake Ali Ramadhan Makwaya imemwagiza mbunge wa jimbo hilo kwa kushirikiana na kamati ya maendeleo ya jimbo kuendelea kufuatilia kwa karibu juu ya thamani ya miradi hiyo ili kujiridhisha kuwa hakuna matumizi mabaya ya fedha za umma katika utekelezaji wa miradi hiyo.
Jambo lizuri sababu kama daraja linasaidia sana kama tulivyokwenda kuona katika yale maeneo, lakini maji pia ni changamoto kubwa. Kwa hiyo ni miradi mizuri na lengo lake ni zuri ili wananchi wapate kupata maji safi na salama, kwa sababu ndio mahitaji ya kila siku. Miradi lengo lake ni zuri na kwa kweli inatija, inaleta faida kwa wananchi katika maeneo yao. Miradi ni mizuri kwa kweli. Mheshimiwa Mbunge kupitia kamati ya maendeleo ya Mheshimiwa Mbunge bado iendelee kufuatilia zaidi na ishirikiane na watu wale wa manispaa. Ingawa utaratibu sijajua sheria ikoje ya manunuzi, lakini vyema pia kushirikisha na hali kamati yenyewe ili kuona kile kinachonunuliwa na kinachopelekwa katika maeneo hayo. Kwa Mheshimiwa Mbunge mwenyewe kwa kupitia kamati, kwa sababu bado wapo viongozi katika kamati ile ni wale wa manispaa wenye mkurugenzi, bado akikaa kwenye vikao ni vyema kushirikiana ili kile ambacho kinafanyika kamati yenyewe ishuhudie, lakini na wale watu wa manunuzi pia akiwemo naye mwenyewe anapokuwa anapata nafasi, kwa sababu yeye anatuwakilisha kule bungeni. Anapopata nafasi ni vyema kama hivi tunashirikiana naye katika kuhakikisha tunakagua miradi hii.
Mapema wananchi wa jimbo hilo wamempongeza mbunge huyo kwa hatua hizo anazozichukua, huku wakimuomba azidi kuwahimiza shirika la umeme Zanzibar ZECO waweze kuwapatia mita kwa ajili ya shughuli za usambazaji wa maji safi na salama kwa wananchi wa jimbo hilo.
Kusema kweli tulikuwa tuna shida sana ya maji. Maana tulikuwa maji tunafata masafa marefu na hususa tunaumia ni sia akina mama, maana tena huku watoto, huku tumbo, huku madoo. Kusema kweli tulikuwa tunahangaika. Lakini alhamdulillah tumepeleka malalamiko yetu kwa mheshimiwa mbunge, katutatulia, katuchimbia kisima, kashatuwekea na tenki. Lakini sasa hivi changamoto ni pampu. Pampu tumeletewa, lakini pampu iloletwa ilikuwa haina uwezo. Uwezo wake ni mdogo sana. Kwa hiyo haisambazi maji vizuri. Kwa hiyo baadhi ya nyumba maji yanapatikana, baadhi ya nyumba maji hayapatikani. Na pia haikuchukua muda mrefu ile pampu ikaja ikaharibika. Kwa sababu ndio ilikuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo sasa hivi kinachotuumiza ni pampu. Tunahangaika hivyo hivyo, mara tuite fundi watengeneze nini, lakini maji kuyapata sasa hivi kidogo tunapata kwa shida. Ila mwanzo baada ya kumaliza tu hichi kisima na kuwekewa mnara, maji tulikuwa tunapata vizuri. Lakini kwa utumiaji wa nyumba zilokuwepo, pampu haina uwezo wa kusambaza maji vizuri, maana pampu ni ndogo.
ZANLIGHT TV iliwasiliana na mbunge wa jimbo hilo Zahoro Mohamed Haji, ambapo ameeleza kuwa utekelezaji wa miradi hiyo unazingatia matakwa ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ikiwa ni kupitia mfumo wa manunuzi, hivyo fedha inayotumika inakwenda sambamba na thamani ya mradi husika, huku akiahidi kuendelea kukutana na wananchi kwa lengo la kusikiliza changamoto zao na kuzipatia ufumbuzi.
Kwa kweli Mungu akipenda, bahati mbaya tu leo mnisamehe, nilitamani sana kuwa na nyinyi, lakini niko safarini naelekea Dodoma, tuna shughuli ya dharura. Lakini Mungu akipenda, mwezi huu katikati au mwezi wa 8 katikati tutafanya ziara kwa ajili kwanza kwenda kupitia miradi yote iliyokamilika, kukabidhi pamoja na uongozi wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu sisi tunafanya kwa niaba ya chama. Chama wanatupa ilani, sisi tunatekeleza, wanakuja kuangalia imetekelezwa, alafu tunawakabidhi. Kwa hiyo mwezi huu wa mwishoni au mwezi wa 8 tutazunguka kwenda kukabidhi miradi hiyo, lakini pili kusikiliza changamoto za hasa kwenye maeneo ya maji, wapi wamepata, wapi hawajapata, ili katika fedha ya mwaka huu wa 23 24 tuweze kuelekeza fandi iliyopo ili angalau yale maeneo ambayo hayajapata maji yapate maji. Naelewa kwamba serikali inaendelea na mchakato wa kuongeza wigo wa maji, lakini wananchi inakuwa tabu kuvumilia, wengine wapate hawapate. Kwa hiyo tutawasikiliza, alafu tuone yapi ni eneo ambayo yanahitaji zaidi, tutaendeleza jitihada hiyo. Kwa hiyo Mungu akipenda, mwezi wa 7 katikati au mwezi wa 8 katikati. Kwa kweli, kwanza nataka ni shukuru Mungu kwa sababu tulitoka mbali kwenye halmashauri yetu na sisi kama uongozi wa jimbo, lakini napenda tu niwaambie kwamba hela inayotumika halmashauri ni robo ya hiyo miradi.
Kwa hiyo asilimia kubwa tunafanya wenyewe. Lakini pili, kwa upande wa Zanzibar wameanzisha mchakato wa kiserikali ambao lazima tenda zote zipite kwenye mfumo wao. Kwa hiyo tunaangalia hela iliyopo, tunaangalia na mradi gharama yake. Kwa hiyo hicho tulicho nacho kutoka kwenye upande wa serikali tunaingiza huko, halafu kilichobaki tunaongeza sisi wenyewe kama viongozi. Kwa mchakato wa serikali tunatumia mfumo wa serikali ya Zanzibar ambao umetakiwa pesa zote zipitie huko ili watafutwe wakandarasi halafu wafanye mradi. Kwa hiyo tunashukuru kwenye hilo sana, na sisi nadhani ni zaidi ya value for money kwenye miradi yetu.
Miradi iliyokaguliwa ni miradi ya maji safi na salama pamoja na mradi wa ujenzi wa daraja wadi ya Mtoni Kidatu. Kutoka jimbo la Mtoni, wilaya ya Magharibi A, Ahmed Abdallah, Zanlight TV.